Once again nimerudi tena au nimerejea tena hewani. Najua watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Middle Simba kwenye siku moja jana alikuwa kimya sana. Jamani, kidogo hali yangu ya kiafya ilikuwa haiko vyema, ilikuwa sio njema, nilikuwa naumwa. Kwa hiyo msio disappointed, na watu wengi walifikiri pengine nimekimbia huu mtanange au mchuano ambao unaendelea kati ya miamba miwili hii ya muziki kutokea hapa Afrika Mashariki. Nazungumzia mtanange wa ALIKIBA pamoja na DIAMOND, hasa hasa huku mjini YouTube wanachuana kweli kweli, wanatoana jasho, wanatoana damu. Mara ya kwanza kabisa DIAMOND PLATNUMZ alianza kuachia mashine yake, video ya ngoma yake ya IYO, akiwa na wakali wa muziki kutokea huko nchini Afrika Kusini, namzungumzia Focalistic, Ntosh Gazi pamoja na Mapara Ajaz, akaachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la IYO. Alafu ALIKIBA baada ya siku moja akaachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la JEALOUS akiwa na mtu mzima Mayorkun all the way kutoka huko nchini Nigeria. So mtanange ukaanzia hapo. Lakini mimi nimekuja na overall sasa, mpaka sasa msimamo ukoje? Nani anamzidi mwenzake views, I mean watazamaji, na nani anamzidi mwenzake kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania na nchi nyingine ambazo unazifahamu. So nimekuja na ile overall, tuone mpaka sasa msimamo ukoje. Sio msimamo wa ligi kuu ya EPL au msimamo gani? Ni msimamo baina ya miamba hii ya muziki kupitia ngoma zao hizi mbili ambazo wameziachia siku za hivi karibuni. Nazungumzia JEALOUS pamoja na IYO. Kwanza kabisa naomba mniruhusu niongelee rekodi ile ya 1 million views ndani ya muda mfupi jamani. Najua kuna watu wanaweza kunitoa meno hapa nisipoiongelea. Alafu tuje tuangalie msimamo kwa sasa ukoje. Baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuachia ngoma yake, video ya ngoma yake ile ya IYO ikaingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13. Hilo nadhani liko wazi kabisa. Alafu baadaye baada ya ALIKIBA kuachia video ya ngoma yake, anaizungumzia hii JEALOUS akiwa na Mayorkun, ikaingiza idadi ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13. So ALIKIBA alivunja rekodi ya ngoma ya IYO, rekodi ya video ya IYO jamani. Alivunja rekodi ya video ya IYO ya kwake DIAMOND PLATNUMZ, yeye akaingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 12 peke yake, huku DIAMOND PLATNUMZ akitumia masaa 13 kuingiza idadi hiyo ya watazamaji. So hapo ALIKIBA akawa amemshinda DIAMOND PLATNUMZ. Right? Lakini tukiangalia ile YouTube trending tab nchini Tanzania mpaka sasa, hiyo ya kwake DIAMOND PLATNUMZ inakamata nambari 1, inakamata nafasi ya kwanza, huku JEALOUS ya kwake ALIKIBA akiwa na Mayorkun inashika nafasi ya pili. So kwenye trending DIAMOND PLATNUMZ yuko juu ya ALIKIBA. Kwenye trending DIAMOND PLATNUMZ yuko juu ya ALIKIBA, ila kwenye ile kufikisha watazamaji bilioni 1 ndani ya muda mfupi, ALIKIBA alivunja rekodi ya hiyo ya kwake DIAMOND PLATNUMZ, ila hajavunja rekodi ya DIAMOND PLATNUMZ because kuna rekodi ambayo DIAMOND PLATNUMZ alishawahi kuiweka kupitia video ya ngoma yake ya Wa, iliingiza jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8 peke yake. So ile rekodi hakuna mtu yoyote yule, even DIAMOND PLATNUMZ mwenyewe, hakuna msanii yoyote yule ambaye alishawahi kuivunja kutokea hapa Afrika ya Mashariki. So ile still bado ipo. Alichokivunja ALIKIBA ni rekodi ya ngoma ya IYO ya kwake DIAMOND, sio rekodi ya DIAMOND, because DIAMOND alishawahi kuweka rekodi huko nyuma kupitia ngoma yake ya Wa. Nadhani hapo tumeelewana vizuri sasa. So kwenye trending ALIKIBA anazidiwa, ila kwenye ile rekodi ALIKIBA ameizidi ngoma ya hiyo. Alafu tunakuja sasa overall, msimamo ukoje sasa hivi? Ukiangalia YouTube kule mchuano ulikuwa mkali kweli kweli. Naona kuna muda wote walikuwa na 2.4 million, lakini right now ALIKIBA mpaka mara ya mwisho mimi naangalia ALIKIBA alikuwa amekwisha mpita DIAMOND PLATNUMZ idadi ya watazamaji. Right now ana 2.5 huku DIAMOND PLATNUMZ akiwa na 2.4 mpaka muda ambao nakupa taarifa hii. Mara ya mwisho mimi kuangalia, I don't know sasa hivi msimamo ukoje, lakini mpaka mara ya mwisho mimi nakupa hii taarifa, ALIKIBA alikuwa na 2.5 million huku DIAMOND PLATNUMZ akiwa na 2.4 million. So mchuano ni mkali, lakini ALIKIBA naona kamzidi hadi idadi ya watazamaji. So kitu ambacho DIAMOND PLATNUMZ amemzidi ALIKIBA kupitia video ya ngoma yake ya IYO ni kule tu kwenye trending tab, ila huku kwingine naona ALIKIBA amemfunika DIAMOND PLATNUMZ. Right now mchuano ni mkali sana baina ya miamba hii ya muziki kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Wewe unaikubali ngoma gani sana Kati ya hizo ngoma mbili? Nazungumzia hiyo goma fulani hivi la mapiano la Diamond Platnumz akiwa na wakali kutokea huko nchini Afrika Kusini, namzungumzia Focalistic, lakini pia yuko Mapara Ajas, wapo Mapara Ajas pamoja na Toshgaza. Lakini pia kwa upande wa ALIKIBA anayo JEALOUS akiwa na mtu mzima Mayorkun all the way kutoka huko nchini Nigeria. Wewe unakubali ngoma gani kati ya hizo mbili? Ngoma zote ni ngoma kali, zote ni ngoma kali na video zote mbili ni video kali. Mimi nimezitazama video zote mbili kwa umakini wa hali ya juu, na nadhani wakati zote zinatoka nilikuletea taarifa hapa hapa kupitia ili chemba nambari 1. Video zote ni kali, ni za moto. Nilikwambia kwamba kwenye video ile ya JEALOUS kwake ALIKIBA akiwa na Mayorkun, nilipenda sana story ya video hiyo, na niliwaambia kwamba kwenye hili ALIKIBA kajitahidi, safari hii kajitahidi vizuri kabisa. Naona story inayopatikana katika audio ndo kitu ambacho nimekiona katika video. Yaani ile content inayopatikana katika audio ya ngoma hiyo ndiyo story inayopatikana katika video ya ngoma hiyo. Imeendana kabisa vizuri na imeleta uhalisia usiokuwa wa kawaida, uhalisia mzuri kabisa. Lakini pia video ya ngoma ya IYO ya kwake Diamond Platnumz imeongozwa na Hanscana, mtu mzima Hanscana kutoka Hanscana Brand, na pia amejitahidi kweli kweli. Hii ni aina ya ngoma ambayo haihitaji story nyingi sana wala sijui mambo mengi sana, inahitaji kucheza, ilikuwa inahitaji kuonyesha watu wakicheza, watu wakivibe, na ni ngoma ya aina hiyo. So nayo pia nimeitazama na nimeona ni kali sana. Ukiangalia video zote mbili hazichoshi. That's why mchuano pia umekuwa mkali kweli kweli, hasa hasa kwenye mtandao wa YouTube baina ya ngoma hizo mbili. Naizungumzia hiyo ya kwake Diamond Platnumz pamoja na hii ALIKIBA JEALOUS akiwa na Mayorkun. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako, ila kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba kwanza kabisa nisome maoni ya waja wataalamu wa mama wawili watatu hivi kuhusiana na mtanange huo unaendelea right now kati ya ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Anaitwa Real Nani huyo, anasema kwamba mkeni magodoro yamechomeka. Anaitwa nani huyo, anasema kwamba ila safari hii Kiba kanyoosha ise. Diamond hatarudia tena kutoa wimbo siku moja na ALIKIBA. Hey. Anaitwa Hassan nani huyo, anasema kwamba kila goti litapigwa, Wakorinto 3 mstari wa 7. Wataalamu wana maneno. Jamani, anaitwa Tim Kiba nani, wanasema kwamba hadi atuambie godoro kaiba wapi zile. Jamani, wataalamu wa mambo. Anaitwa Preti nani huyo, anasema kwamba kama likes ndo shida, Team Kiba ingieni mpige likes za kutosha jamani. Anaitwa Koki Mnyama anasema kwamba kitu nilichogundua Kibakuli na ndugu yake Nchumari wanashirikiana kununua views ili washindane na Simba, ila wamefail kwa hilo. Anaitwa Leonard Shadak anasema kwamba simlisemaga mshindani au? Anaitwa nani huyu, anasema kwamba tutauona mwisho wake. Anaitwa Hussein Nana anasema kwamba maroboti ya Mondi yanarekebisha mpaka like, lakini Akiba mwenyewe like sijui yamezizima. Anaitwa Dante KE anasema kwamba Diamond naishe tu ndo kina Dudu Baya, Hussein Machozi, Dully Sykes, Beka Ibrazama, sijui Belina. Jamani, wataalamu wa mambo mna maneno kweli kweli. Jamani, so mtanange ni mzito kweli kweli. Naomba uniachie maoni according to wewe namna ambavyo unaona mtanange huu wa ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments na comment section. Na majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.